Nikukaribishe katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Maumivu Yasiyopona. Simulizi ya kijana Tom pamoja na Mariam. Na ninaye kusimulia simulizi hii naitwa ANKOJ_ pale Instagram. Simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya application ya SMX App. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Tom alikuwa anajiandaa kufunga ndoa na Juliana. Lakini ndoa yao hiyo ilikuwa imeingia dosari baada ya Juliana kufumaniwa akiwa na mwanaume mwingine tena chumbani. Je, nini kiliendelea? Tom atachukua maamuzi gani? Basi nikukaribishe katika sehemu hii ya 6. Zikiwa zimebaki siku 3 tu kabla ya ndoa ya Tom na Juliana, huku vyombo mbalimbali vya habari vikitangaza na kuandika juu ya ndoa hiyo ya aina yake nchini Tanzania. Tom alikuwa mwenye mawazo mengi sana. Ni kweli Tom alikuwa akimpenda sana mpenzi wake Juliana, alikuwa akimpenda sana. Lakini kitendo cha usaliti kiliendelea kusafiri akilini mwake Tom siku zote tangu siku ya tukio lile na baadaye mpaka kalazwa. Tom alihisi moyo wake ulikuwa unakosa kitu muhimu sana. Alikuwa anahisi anakosa kitu muhimu Tom. Alimuhitaji sana Mariam wake. Hata kama asingemuoa, lakini alimuhitaji mno. Alichokifanya Tom ni kuandaa kadi kwa ajili ya Mariam, kisha akampigia simu na kumtaka aonane naye.
Umesema unaitwa nani?
Thomas.
Tom,
Ndio.
unataka kuonana na mimi?
Ndio.
Kuna nini?
Ni vizuri tuonane. Siwezi kuzungumza kwenye simu.
Namba yangu amekupa nani?
Hilo sio la umuhimu sana kujua, kama ambalo linanifanya nikupigie.
Okay. Tunakutana wapi?
Nitakuja mimi Mlimani City.
Sehemu gani?
Samaki samaki.
Okay. Saa ngapi?
Saa 2 kamili usiku. Nitakuwa hapo.
Huwezi kufanya mapema zaidi ya hapo?
Muda huo ndo mzuri zaidi kutokana na aina ya maongezi nilionayo juu yako.
Okay.
Nashukuru Mariam. Kazi njema. Moyo wa Mariam ulimlipuka sana. Hakujua Tom alikuwa na kitu gani cha kumwambia, hasa ukizingatia alikuwa anasikia kila kukicha juu ya maandalizi ya ndoa yake. Mariam alikuwa anasikia kila kitu. Hata hivyo alisubiri. Alisubiri jioni hiyo kwa hamu kubwa sana. Alihisi kama vile mshale wa sekunde ulikuwa hautembei. Mariam alihisi kama mshale wa sekunde ulikuwa hautembei ipasavyo. Ikawa lisaa la kwanza, likaja lisaa la pili. Hatimaye saa 1:30 ilipofika, Mariam alikuwa kwenye teksi akielekea Mlimani City kukutana na Tom. Mariam alifika Mlimani City majira ya saa 1:48 za usiku, akiamini ya kwamba alikuwa amewahi sana, lakini cha ajabu alimkuta Tom akiwa anamsubiri kwa hamu kubwa sana. Mariam alimsogelea Tom sehemu aliyokuwa amekaa, huku akitetemeka kwa uoga sana. Hakuamini kama aliyekuwa amekaa mbele yake alikuwa ni Tom. Hakuamini Mariam. Hakuamini kabisa. Habari yako mrembo?
Nzuri tu. Mbona tumekaa sehemu ya wazi kiasi hiki? Kumbuka wewe ni mtu maarufu. Isitoshe ndoa yako iko mbioni kufungwa. Huogopi watu wa udaku watakupiga picha?
Wapo wanaosimamia hilo. Sio rahisi kupigwa picha. Vijana wangu wapo kazini.
Sawa basi, sema ulikuwa unasemaje?
Mariam aliuliza akiwa mtulivu sana. Tom hakuongea chochote zaidi ya kutoa kadi na kumkabidhi. Mariam alifungua ile kadi na kuisoma. Ilikuwa ni kadi ya mwaliko wa harusi yake ambayo ilikuwa inafanyika siku tatu zifuatazo.
Tom, umeamua kuja kunitukana? Hujatoseka na mateso ulionipatia, si ndio? Hujatosheka? Tom, nakuuliza, hujatosheka na mateso ulionipa?
Tulia mrembo. Huwezi kujua nina maana gani. Lakini naomba usiache kuja. Nina bonge la surprise kwa ajili yako.
Surprise?
Ndio. Niamini tafadhali. Nakuomba sana usipuuze.
Tom, lakini we siku hiyo ndo unaoa. Unafahamu kabisa ni kiasi gani nakupenda Tom. Unataka niumie moyo wangu kwa mara nyingine?
Sina mada hiyo Mariam. Nakuomba uje. Alafu nakuhakikishia furaha. Amini siku hiyo itakuwa ya furaha kuliko zote zilizowahi kutokea katika maisha yako. Naam. Tom alitumia kila aina ya maneno matamu kumshawishi Mariam. Mwishowe Mariam alikubali. Alikubali Mariam. Alitoa bahasha ya kaki ambayo ndani ilikuwa na milioni 1. Alimkabidhi Mariam kama nauli. Mariam alikubali kufika kwenye harusi ya Tom. Alikubali Mariam. Watu walikuwa wamefurika ndani ya meli wakisubiria kwa hamu kubwa sana ndoa ya Juliana pamoja na Tom ambayo ilikuwa ni aina yake. Ibada iliendelea kama kawaida. Baadaye mchungaji akamuita Tom na Juliana mbele kwa ajili ya kuwafungisha ndoa. Watu walipiga vigelegele na makofi wakishangilia. Watu walishangilia. Je, Bi Juliana David Mongara, umekubali kuolewa na Bwana Thomas Chacha awe mumeo kwenye shida na raha, tabu na matatizo? Umpende, kumtunza na kumheshimu siku zote za maisha yako hadi kifo kitawatenganisha? Mchungaji Samuel Kiswele alimuuliza bibi Juliana.
Ndio, Mungu anisaidie,
Juliana alijibu huku akimtazama Tony machoni mwake. Tom moyo wake bado ulikuwa na wasiwasi mwingi sana. Tom moyo wake ulikuwa na wasiwasi. Baada ya hapo mchungaji Samuel alimgeukia Tom na kumuuliza, Je, Bwana Thomas Chacha, umekubali kumwoa Bi Juliana David Mongara awe mkeo kwenye shida na raha, tabu na matatizo? Umpende, kumtunza na kumheshimu siku zote za maisha yako hadi kifo kiwatenganishe? Hilo lilikuwa ni swali gumu sana kwa Tom. Tom alimwangalia Juliana usoni kisha akarudisha macho yake kwa waalikwa. Yakagongana na Mariam. Machozi yalianza kumtoka. Machozi yalianza kumtoka Tom. Mchungaji alihisi huenda Tom hajamsikia kwa kile alichomuuliza. Mchungaji ikabidi arudie tena. Je, Bwana Thomas Chacha, umekubali kumwoa Bi Juliana David Mongara awe mkeo kwenye shida na raha, tabu na matatizo? Umpende, kumtunza na kumheshimu siku zote za maisha yako hadi kifo kiwatenganishe? Aliuliza kwa mara ya pili mchungaji Samuel. Tom alionekana kulia.
Panda mchungaji, sipo tayari. Watu wote walipigwa na butwaa. Juliana akiwa haamini alichokisikia, Tom akatoka mbio na kwenda kumshika Mariam mkono, ambaye mpaka wakati huo alikuwa haelewi kinachoendelea. Mariam alikuwa haelewi. Tom alimuongoza hadi mbele Mariam. Akatoa pete iliyokuwa mfukoni mwake, kisha akachukua kidole cha Mariam na kumvalisha. Kuanzia sasa wewe ndiye mchumba wangu, na ninakuahidi sitakutesa katika siku zote za maisha yako. Tumwombe Mungu siku ya ndoa yetu ifike. Sherehe hii ni kwa ajili ya kumvalisha mchumba wangu Mariam pete ya uchumba. Alionifanyia Juliana yanatosha. Alionifanyia Juliana yanatosha. Maneno hayo yalipenya moja kwa moja masikioni mwa Juliana. Hakuamini alichokisikia Juliana, hakuamini kabisa. Ghafla Juliana alihisi kizunguzungu, alianza kuporomoka taratibu. Mwisho akaanguka chini kama mzigo pu. Alianguka Juliana. Ukumbi mzima ulikuwa kelele tupu. Utulivu uliokuwepo awali ulitoweka ghafla. Kulikuwa kuna makundi mawili katika kelele zile. Wapo waliokuwa wanamsapoti Tom na wengine waliokuwa wakipingana naye. Waliokubaliana na Tom ni wale waliokuwa wakifahamu historia ya Tom na Mariam. Mama yake Tom hakuamini kilichotokea. Hakuamini mama yake Tom. Alienda mbele haraka akamfuata mwanae Tom. Wakati huo wengine walikuwa wakimchukua Juliana na kumpeleka kwenye chumba cha huduma ya kwanza kwa ajili ya kumhudumia Juliana. Ndipo dakika moja baadaye mama Tom alikuwa ameshafika mbele baada ya kujipenyeza katikati ya watu waliokuwa wakizozana kutokana na tukio lililokuwa limetokea siku hiyo. Tom hakuwa na habari kabisa za mama yake. Aliendelea kumkumbatia Mariam huku machozi yakimtoka. Mariam naye hakuamini kabisa kilichokuwa kikitokea. Alihisi kama alikuwa katika njozi kali sana na pengine baada ya muda mfupi angezinduka. Hata hivyo, baada ya kutingisha kichwa chake kwa nguvu, aligundua ya kwamba hakuwa anaota. Hakuwa anaota kama alivyokuwa anafikiria, ila ilikuwa ni kweli kabisa. Ilikuwa ni kweli. Mwanangu Tom, umefanya nini mwanangu? Unamaanisha nini mama? Kwa nini unatuharibia sherehe? Sijaribu sherehe mama. Sherehe iliyo hapa ni kumvalisha pete ya uchumba Mariam. Hiyo ndoa yangu na Juliana haipo, na wala sitaki kuisikia kabisa. Kwa nini hukusema mapema kuliko kuja kumwaibisha mwenzio na familia yake? Ilikuwa lazima nifanye hivyo mama. Kwa nini unasema hivyo? Naomba MC anipe kipaza sauti, nitoe sababu za msingi za mimi kukataa kumwoa Juliana katika dakika za mwisho. Najua mnanihukumu bure, na hiyo ni kwa sababu hamjui kilichonitokea. Nipeni nafasi niseme ukweli. Nipeni mike. Tom alisema huku akimtazama mama yake kwa makini sana. Mama Tom alitoka na kumfuata MC ambapo alimuomba kipaza sauti na kumpelekea Tom, ambaye bila kuchelewa Tom alianza kuzungumza. Tom alianza kuzungumza. Najua wengi mnanilaumu kwa kitendo changu cha kukataa kumwoa Juliana, lakini ninaamini kwa sababu za msingi mtanionea huruma. Hata we mama yangu ambaye umekuja hapa mbele na kunisema ya kwamba nimekuaibisha, utagundua ya kwamba Juliana ndiye aliyekuaibisha mama.
Naamini hata wazazi wa Juliana na ndugu zake wote watajua wazi ya kwamba mtoto wao ndiye aliyeleta aibu hii katika hii sherehe. Juliana hafai mama, hafai. Ndugu zangu wageni waalikwa, nataka niwaambie kwamba Juliana ni mwanamke mwenye sura ya kike, lakini sio mke. Nilimpenda sana Juliana. Moyo wangu nikamkabidhi yeye, nikiamini ya kwamba angekuwa furaha ya maisha yangu. Lakini imekuwa kuja tofauti, imekuwa tofauti kabisa. Juliana ameniumiza sana. Juliana amenitesa. Na nina uhakika alidhamiria kuniua. Alidhamiria kuniua. Naam. Tom alikuwa akizungumza kwa hisia sana, huku ukumbi mzima ukiwa makini kumsikiliza kwa anachokiongea. Mpaka wakati huo bado Tom alikuwa hajataja sababu ya msingi ya kuachana na Juliana. Hivyo watu walikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua atakachokuwa anataka kuongea. Ndugu zangu, wengi wenu mnafahamu ya kwamba wiki moja iliyopita niliweza kulazwa, lakini hamjui sababu ya mimi kulazwa hospitalini. Ila leo nataka niwaeleze ukweli ya kwamba Juliana ndiye chanzo cha mimi kulazwa. Ndiye chanzo cha mimi kulazwa. Nilianguka na kupoteza fahamu baada ya kumfumania mpenzi wangu Juliana akifanya mapenzi na rafiki yangu wa karibu sana Joseph. Nilimfumania Juliana. Tom aliposema hivyo, ukumbi mzima ulipigwa na butwaa. Watu wote wakasema ah. Watu waliguna. Ni maumivu kiasi gani alionipatia Juliana? Ni nani ambaye angeweza kunivumilia katika maumivu hayo? Nani angeweza kuvumilia? Baada ya mambo hayo kutokea, niliamua kutulia. Niliwaza kwa makini sana hatua ya kuchukua. Nilijua hakuna atakayenielewa kama ningeahirisha hii ndoa. Hakuna ambaye angenielewa. Kitu cha msingi kilichokuwa kichwani mwangu ni kuacha taratibu zote ziendelee, lakini akilini nikijua ya kwamba nitakuwa nikifanya sherehe ya kumvisha Mariam pete ya uchumba na sio ndoa yangu mimi na Juliana. Nilikumbuka mengi sana alionifanyia Mariam. Nikasikia uchungu sana. Mariam alinisaidia sana wakati nikiwa na shida. Aliiba gari kwao na kumpeleka babangu hospitali akiwa hoi usiku wa manane. Kwa bahati mbaya, wakati anarudi nyumbani alipata ajali mbaya sana, kulala kitandani akiwa hajitambui kwa zaidi ya miaka. Yote hayo Mariam alifanya kwa ajili yangu. Sikuwa na zawadi nyingine ya kumpa zaidi ya penzi la kweli kwake. Hiyo ndiyo zawadi ya pekee ambayo naona inamfaa kwa wema alionitendea Mariam. Mariam alikuwa katika hatari ya kufa. Kupoteza fahamu kwa zaidi ya miaka ni nusu ya kufa. Inawapasa wote mfahamu ya kwamba Mariam alikuwa katika hatari hiyo kwa ajili ya penzi lake kwangu. Kwa nini nimuumize tena? Kwa nini nimtese tena Mariam? Pamoja na utajiri nilionao sasa, usaliti wa Juliana ulinifanya nikumbuke maisha yangu ya dhiki na tabu. Ni kitu gani nilichokikosa kwangu Juliana hadi aanze kutembea na Joseph? Huyo Joseph ana nini ambacho mimi sina? Kwa hakika Juliana alinipa kidonda kikubwa sana katika moyo wangu. Lakini sasa nimeshapata tiba. Mariam ni tiba tosha katika maisha yangu. Naomba sherehe iendelee, lakini ikumbuke kwamba ni sherehe ya kumvisha mchumba wangu Mariam pete. Nina matumaini yangu ya kwamba siku chache zijazo mtashuhudia ndoa yetu nzuri sana itakayopendeza. Naam. Tom alisema maneno hayo, watu walikuwa kimya kabisa kumsikiliza.
Maneno aliyoyaongea Tom yalikuwa makali mno. Watu wote walimwonea huruma Tom, lakini wapo waliompongeza kwa ujasiri wake. Ana moyo sana huyu mtoto. Mama mmoja aliyealikwa alimwambia mwenzie, ni kweli, kama ni mtu mwingine asingeweza kuvumilia. Lakini kuna kitu nahisi. Kitu gani? Unajua, kwa jinsi Mariam alivyomsaidia, ilikuwa lazima arudiane naye siku moja tu. Kwa nini unasema hivyo? Mapenzi yana nguvu, shoga yangu. Kama mtu aliweza kuhatarisha uhai wake kwa sababu ya mapenzi, unadhani uhusiano wa aina hiyo unaweza ukafa? Kweli kabisa. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni kila kitu. Akisema iwe na inakuwa hivyo. Akisema hapana inakuwa hapana. Hakika yeye ni mwema. Kila mtu alikuwa akiongea lake katika ukumbi huo uliokuwa kwenye meli. Sherehe iliendelea kama kawaida, ingawa utaratibu haukuwepo na hapakuwa na utaratibu wa kutoa zawadi. Walishauriwa warudi zao kwanza hadi siku ya ndoa ya Mariam na Tom. Watu walikunywa, watu walikula na kusaza siku hiyo. Tom, na kusikiliza mpenzi wangu Mariam. Mariam alimuita Tom alipokuwa amejibanza kwenye eneo lenye giza totoro. Umenishangaza sana. Kwa nini? Sikutegemea. Hata mimi pia sikutegemea. Lakini leo hii nimeamini ya kwamba Mungu yupo. Na akipanga lake hakuna yeyote chini ya jua anayeweza kupangua. Na kuhakikishia Mariam, Mungu alipanga mimi niishi na wewe. Ni kweli mpenzi wangu. Tumetoka mbali. Ni kweli kabisa. Na kuhakikishia utafurahi siku zote za uhai wako ukiwa na mimi. Nataka kulipa fadhila zako zote ulizonitendea. Nataka kuonyesha kulala kwako kitandani kwa zaidi ya miezi kadhaa ukiwa huna kumbukumbu ya chochote kile kinachoendelea duniani hapa haikuwa bure. Nataka nikufanye uwe kama malkia kwenye hii dunia. Nashukuru sana mpenzi wangu. Mariam, naomba nifanye kitu kimoja. Sema tu mpenzi. Naomba unibusu. Hilo tu? Ndio. Sema lingine. Sioni zaidi ya busu lako. Nahitaji busu lako. Haya. Asante sana mpenzi. Baada ya sherehe kuisha, meli ilirudi hadi bandarini na kutia nanga, watu wakashuka na kutawanyika. Tom alimpeleka Mariam hotelini kwake. Mapenzi yao yakarudi upya kabisa. Yalikuwa ni mapenzi motomoto naambiwa. Yalikuwa ni mapenzi matamu, Tom na Mariam. Naam. Mwezi mmoja baadaye taratibu zote zilikuwa zimeshakamilika. Tom alitambulishwa rasmi nyumbani kwa kina Mariam kama mchumba wa Mariam. Wazazi wa Mariam hawakuwa na pingamizi kabisa. Waliruhusu mtoto wao Mariam waendelee na mapenzi yao kutokana na ukweli ya kwamba walianza kupendana muda mrefu kabla, wakati wanasoma.
Mipango ya ndoa ilifanyika haraka sana. Ilipangwa kufanyika ndoa kubwa kifahari kuliko kawaida kama ilivyokuwa wakati akitaka kufunga ndoa na Juliana. Ndivyo alivyofanya pia safari hii. Aliamua kufunga ndoa yake katikati ya bahari ya Hindi wakiwa kwenye meli. Ndivyo ilivyokuwa siku ya harusi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana. Waalikwa walikuwa ni wengi mno. Mariam na Tom walikuwa hawaamini kabisa kilichotokea. Walikuwa na nyuso za furaha kufunga ndoa yao siku hiyo. Mchungaji aliwaita mbele wakiwa na wapambe wao ambao mara moja shughuli ya kufungisha ndoa ilianza kati ya Tom na Mariam. Shughuli ilianza. Je, Bwana Thomas Chacha, umekubali kumuoa Bi Mariam Isaya awe mkeo kwenye shida na raha, tabu na matatizo? Umpende, kumtunza, kumheshimu siku zote za maisha yako hadi kifo kiwatenganishe? Hilo lilikuwa ni swali rahisi sana kwa Tom. Alimwangalia Mariam usoni kisha akarudisha macho yake kwa waalikwa. Baada ya hapo akatoa jibu. Ndio. Mungu anisaidie. Ukumbi mzima ulipiga vigelegele na makofi kwa furaha. Baada ya Tom kujibu, mchungaji aliyekuwa akifungisha ndoa alimgeukia Mariam na kumuuliza, Je, Bi Mariam Isaya, umekubali kuolewa na Bwana Thomas Chacha awe mumeo kwenye shida na raha, tabu na matatizo, umpende, kumtunza na kumheshimu siku zote za maisha yako hadi kifo kiwatenganishe? Mchungaji akamuuliza, lakini Mariam alikaa kimya. Hakujibu Mariam. Mchungaji akaanza kumuuliza kwa mara ya pili, bado Mariam alikuwa kimya. Ghafla Mariam alianza kutoa miguno ya taratibu. Baadaye akashindwa kujizuia na kuanza kuangua kilio. Tom alishtuka sana. Hata wageni waalikwa nao walipigwa na butwaa. Mariam alianza kulia. Alilia Mariam. Mariam, kuna nini? Hakuna. Mbona ujibu maswali ya mchungaji? Hapana. Hapana. Hapana nini? Tom alizidi kumuuliza Mariam akiwa haelewi kinachoendelea. Mariam alizidi kulia. Alilia Mariam. Kitendo cha Mariam kukataa kujibu swali la mchungaji kama alikuwa tayari kuolewa na Tom kilimchanganya mno Tom. Alishangaa kuhisi labda mchezo mchafu ulikuwa ukichezwa nyuma ya pazia bila yeye kujua. Ukimya wa Mariam ulizidi kumchanganya Tom. Hata hivyo alikosa raha zaidi baada ya kushangaa Mariam akianza kulia. Hapo akili yake Tom ikaenda mbali zaidi. Alianza kufikiria kwamba inawezekana Mariam alilazimishwa kumuumiza siku ya ndoa yao ili ampe maumivu, lakini yeye hakuwa tayari. Zote hizo zilikuwa ni hisia zilizotawala kwenye ubongo wa kijana Tom. Lakini mwenye majibu sahihi alikuwa ni Mariam peke yake. Alitakiwa kutumia kila njia anayoifahamu ili aweze kujua kilichokuwa kikiendelea. Alimgeukia Mariam wake ili amuulize kwa ajili ya kupata uhakika zaidi. Na tayari akili yake ilishabadilika. Tom alipoteza matumaini ya kuwa na Mariam tena. Alipoteza matumaini Tom. Kuna nini Mariam? Nishakujibu Tom. Kwamba sina tatizo. Mbona unashindwa kumjibu mchungaji? Hujui ya kwamba wewe ndiye unayesubiriwa ili ndoa iweze kufungwa? Najua. Sasa nashindwa kuamini kabisa.
Huamini nini tena? Kwani kuna nini?
Nashindwa kuzuia hisia zangu Tom. Nimeshindwa kabisa.
Hisia za nini tena? Mbona univuruga?
Machozi Tom. Unajua wewe ndiye mwanaume pekee ambaye nilikukabidhi moyo wangu. Siamini kabisa kwamba nimeweza kuwa na wewe tena katika ndoa. Siamini.
Amini mpenzi wangu. Mwambie basi mchungaji aendelee kwanza. Haya mambo mengine tutazungumza wenyewe baadaye. Tom alisema huku akiwa haamini kama Mariam hatamkataa. Akili yake Tom ilimtuma moja kwa moja ya kwamba lazima Mariam angemkataa ili amuumize kama ambavyo yeye alivyomuumiza siku alipokutana naye chuoni alipokwenda kutoa semina ya ujasiriamali.
Mchungaji, unaweza kuendelea,
Mariam alimwambia mchungaji. Nini kilitokea?
Sio kitu mchungaji.
Hapana. Kuna kitu mnanificha, na kama kuna tatizo inabidi mliweke wazi.
Hakuna mchungaji, niamini mimi. Hakuna tatizo, hakuna kitu kingine zaidi ya furaha. Siamini kabisa kwamba leo naolewa na Tom.
Ni hilo tu.
Kwani dogo mchungaji? Kuolewa na mwanaume ambaye unampenda kwa moyo wako wote, nafikiri ni jambo la baraka sana kwangu.
Ni kweli kabisa. Sasa naweza kuendelea Mariam?
Bila shaka.
Mariam alijibu akionyesha tabasamu pana kabisa lililochanua vyema usoni mwake. Muda wote huo kanisa lilikuwa kimya kabisa, wakisubiri kitakachoendelea. Baadaye mchungaji alimgeukia Mariam, ambaye sasa machozi yake yalishafutika na alikuwa akitabasamu muda wote kwa furaha. Mchungaji akamuuliza, "Je, Bi Mariam Isaya, umekubali kuolewa na Bwana Thomas Chacha awe mumeo kwenye shida na raha, tabu na matatizo? Umpende, kumtunza na kumheshimu siku zote za maisha yako hadi kifo kiwatenganishe?"
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Mariam alipojibu hivyo, ukumbi mzima ulilipuka kwa vigeregere, makofi na vifijo. Tom hakuamini kama kweli Mariam alikuwa ameamua kuolewa naye. Tom aliendelea kuwa na mashaka hadi pale waliposaini pamoja katika vyeti vya ndoa. Baada ya hapo sherehe iliendelea hadi usiku kabisa, ambapo meli ilirudi bandarini ikatia nanga na wageni wakaanza kushuka na kwenda kuingia moja kwa moja kwenye magari yao kwa safari ya kurudi majumbani kwao. Ilikuwa ni sherehe iliyopendeza sana, msikilizaji, na huo ukawa ndio mwanzo wa maisha mapya ya ndoa kati ya Tom pamoja na Mariam. Maisha yao ya ndoa yalikuwa ya furaha sana, lakini tatizo lilikuwa moja tu. Tom alikuwa ni mtu wa starehe sana. Kila siku alikuwa haishi kwenda kwenye majumba ya starehe na kurudi usiku wa manane. Kisingizio chake siku zote Tom kilikuwa ni kazi nyingi alizokuwa nazo. Kisingizio kilikuwa ni kazi. Ingawa Mariam alikuwa na elimu nzuri, lakini Tom alimzuia Mariam kufanya kazi kwa kisingizio ya kwamba atamdharau. Na siku zote Mariam alikuwa akijitahidi sana kumuelewesha Tom juu ya hilo, lakini hakumuelewa. Hakumuelewa. Kwa nini unalazimisha sana kufanya kazi?
Napenda mume wangu.
Kuna chochote unakosa hapa kwangu?
Sina maana hiyo baby.
Sasa kwa nini unang'ang'ania kufanya kazi? Mimi nina uwezo Na ninakutimizia kila kitu. Nini kinachokufanya wewe utafute kazi?
Ni vizuri kila mmoja akatoka mume wangu. Unajua ninapokaa hapa ndani nalemaa.
Unalemazwa na nini?
Lakini kwa nini nimesoma mume wangu eh? Kama nilikuwa sina haja ya kazi. Elimu yangu inanisaidia nini kama sitoitumikia jamani? Inabidi niitumikie jamii.
Jamii? Jamii. Unataka kutumikia watu wengine. Hivi hiyo jamii na mimi mumeo, nani mwenye umuhimu zaidi kwako?
Ni wewe mume wangu.
Basi sihitaji ufanye kazi.
Nimekuelewa. Ila kuna kitu kingine nataka tuzungumze.
Juu ya nini tena?
Tom mume wangu, umekuwa ukichelewa sana kurudi nyumbani. Wakati mwingine unanikuta nimeshalala kabisa. Jitahidi mume wangu basi kuwahi kidogo.
Mariam, una nini wewe leo? Kwanza niwahi kuja kufanya nini nyumbani? Mimi napika. Mimi nafua. Mimi naosha vyombo.
Hapana mume wangu. Lakini unatakiwa kuja kula na mimi. Ndio mapenzi hayo mume wangu.
Nimekuelewa. Tom alijibu kwa ufupi kisha akaondoka. Maisha yao hayakuwa na furaha kama ilivyokuwa mwanzo. Tom alikuwa hana muda maalum wa kurudi nyumbani, na mbaya zaidi alirudi akiwa amelewa sana na hakutaka kula chakula cha mkewe. Jambo hilo lilimkosesha raha Mariam maskini ya Mungu, lakini hakuwa na jinsi. Hakuwa na jinsi Mariam. Aliamua kuvumilia akiamini siku moja mumewe Tom angebadilika. Aliamini siku moja mumewe Tom angebadilika. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi usiku ndani ya ukumbi wa 96 Club Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam. Watu walikuwa wamejaa sana kushuhudia uzinduzi wa albamu mpya ya bendi ya Kigingi Music Band, ambapo pia mbali na uzinduzi wa albamu mpya pia walikuwa wakiwatambulisha wanamuziki wapya waliokuwa wamenunuliwa na Tom. Tom ambaye alikuwa akiitwa Papa Billy. Pesa haikuwa tatizo Papa Billy, haikuwa tatizo kabisa kwake. Aliwanunua wanamuziki hao kutoka nchini Kongo, ambapo walikuwa wakifanya kazi katika bendi ya kongwe za muziki nchini humo. Lakini kwa fedha alizokuwa nazo Papa Billy, Tom huyu aliweza kuwaleta Tanzania hapa hao wasanii na kuwalipa pesa nyingi sana. Baadhi ya watu walikuwa wakimsikia sikia tu Tom Tom ambaye ni Papa Billy. Watu walikuwa wakimsikia tu Papa Billy, Papa Billy kwenye vyombo vya habari, hasa magazeti na redio. Lakini walikuwa hawajawahi kumuona. Kati ya hao alikuwa ni Mayasa. Mayasa hakuwahi kumuona kabisa Papa Billy huyo ndo nani. Alikuwa anamsikiaga tu. Mayasa ni msichana ambaye alikuwa na hamu kubwa sana ya kumuona Tom. Alikuwa na hamu kubwa sana ya kumuona Tom huyu ambaye ni Papa Billy. Alikuwa na hamu sana Mayasa. Mayasa alikuwa na nia zaidi ya kumfahamu. Mayasa yeye alipanga kumweka mikononi mwake Tom, pamoja na kusikia ya kwamba alikuwa na mke. Lakini Mayasa kwake hilo halikuwa tatizo. Alishaandaa mbinu za kutosha kwa ajili ya kumnasa Tom. Huyu ndo Mayasa. Mayasa wa Mbagala wa Dar es Salaam. Chezea Mayasa wewe. Alipangalo Mayasa mwanadamu hawezi kulipangua, unaambiwa. Mayasa. Mayasa alipania kabisa kuivunja ndoa ya Tom. Unaambiwa usiku huo Mayasa alikuwa amevalia gauni jepesi sana lililoonyesha karibia kila kitu cha ndani. Kwa mwanaume yeyote yule ambaye hana matatizo, ilikuwa ni lazima ashtuke sana pindi atakapokutanisha uso wake na Mayasa. Kiasili Mayasa alikuwa ni maji ya kunde.
Lakini mkorogo ulifanya kazi yake kweli kweli, ambapo Mayasa alionekana mweupe sana kama mzungu, isipokuwa kwenye viungo vya ugoko na miguuni pamoja na mikono, ambapo kutokana na ngozi kuwa ngumu sana havikuweza kuchunika na ule mkorogo. Leo lazima nimuone huyo Papa Bili, rafiki yake na Mayasa alisema hivyo.
Bora wewe unaitaka kumuona, mie naondoka naye. Naondoka naye,
Mayasa alisema akionyesha ya kwamba ana nyodo za waziwazi kabisa. Haya, tuone. Unafikiri Papa Bili ni sawa na hao wanaume wako wa Mbagala? Huyu ni matawi ya juu bobu. Upo. Sasa nitajua kama Mbagala ipo Dar es Salaam au Lindi. Subiri uone, Mayasa alisema akionyesha kujiamini sana. Dakika chache baadaye, wakati wakiendelea na mazungumzo yao, MC wa siku hiyo alisimamisha mziki kwanza, kisha akamwomba Papa Bili atoke mbele ya jukwaa ili awatambulishe wanamuziki wapya. Papa Bili akatoka. Nina heshima kubwa sana kumkaribisha Papa Bili aka Tom ili aje awatambulishe wanamuziki wetu wapya. Kwa taarifa tu ni kwamba pamoja na kwamba yeye ndiye anayewalipa wanamuziki hao mishahara pamoja na kuwanunua, na ndiye aliyeenda kuwachukua kutoka huko Kongo, huyo ndiye Papa Bili. MC aliposema maneno hayo, ukumbi mzima ulishangilia. Tom Papa Bili alipanda jukwani kwa mbwembwe sana. Jioni hiyo alikuwa amevalia suruali yake ya jinsi ya rangi ya bluu na fulana ya kubana yenye rangi nyeupe. Mikononi na shingoni alichafuka kwa cheni za madini ya fedha, unaambiwa. Sina mengi ya kuongea. Naomba niwatambulishe wanamuziki wetu wageni ambao mimi mwenyewe pia. Tom alishindwa kumaliza sentensi yake baada ya kugonganisha macho yake na mwanadada Mayasa. Haki ya nani tena? Sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kiasi hiki. Wa wapi huyu? Tom aliwaza hivyo kichwani mwake akiwa amezidiwa vilivyo na hisia kali za mapenzi. Kwa hali aliyokuwa nayo Tom alikuwa tayari kumsaliti Mariam, maskini ya Mungu. Alikuwa tayari kumsaliti Mariam. Tom hakujua ya kwamba ule ulikuwa ni mtego. Hakujua Tom. Mimi naitwa Tom. Bila shaka mimi ndo Tom aka Papa Bili. Namhitaji huyu mwanamke. Ni lazima nilale naye, lazima. Tom aliwaza huku akimtazama kwa matamanio Mayasa. Wakati huo Mayasa ndo alizidisha vituko, naambiwa. Alipandisha gauni lake juu zaidi na kuacha sehemu kubwa ya mwili wake ikiwa wazi. Tom akasikia mwili wake unapigwa kama na shoti ya umeme. Tom alihisi kutetemeka fulani hivi. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Nini kitatokea? Tom anakutana na binti wa Mbagala anaitwa Mayasa, mtoto wa mjini. Tom anajikuta anaanza kumtamani Mayasa na yuko radhi amsaliti mkewe Mariam bila kujua ya kwamba ule ulikuwa ni mtego wa Mayasa. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J.